Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Wana Padre Pio, tunaambia Mungu ni asante kwa baraka ambazo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumsadiki Mungu, tuendelee kuomba na kuambia Mungu akatujalie mvua ya kiasi na azidi kutukumbuka katika mahitaji yetu yote ya kila siku. Tunamtegemea Mungu. Tutaomba Mungu aendelee tu kutulinda, kutupea nguvu ya kumtumikia. Tutapata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 37. Tutasoma mstari wa 5 hadi wa 11. Usiku mmoja Yosefu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake, wao wakazidi kumchukia. Aliwaambia, sikilizeni ndoto niliyoota. Niliota kuwa sote tulikuwa shambani tukifunga miganda, na ghafla mganda wangu ukainuka na kusimama wima. Miganda yenu ikakusanyika kuuzunguka na kuinamia mganda wangu. Ndugu zake wakamuuliza, je, unataka kutuambia kwamba utatutawala au utakuwa na mamlaka juu yetu? Basi wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto na maneno yake. Kisha Yosefu akaota ndoto nyingine, akawasimulia ndugu zake akisema, sikilizeni, nimeota ndoto nyingine, nimeona jua, mwezi na nyota 11 vinaniinamia. Lakini alipomsimulia baba yake na ndugu zake ndoto hiyo, baba yake alimkemea akisema, ni ndoto gani hiyo uliyoota? Je, itatulazimu mimi, mama yako na ndugu zako kuja kuinama chini kwa heshima mbele yako? Ndugu zake wakamwonea wivu, lakini baba yake akawa analifikiria jambo hilo. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza. Kwa sababu gani? Maneno yako, okay, unapoongea haujui huyu anayekusikiliza anaenda kutumia haya maneno kwa njia gani? Anaenda kutumia ujumbe ambao unampa kivipi? Jifunze kunyamaza, hasa na ndoto zako na mipango yako. Unaweza kuwa uko na mipango yako mizuri ya kazi, ya ndoa, ya kujenga, ya maendeleo fulani, lakini punde utakapomwambia mtu ninapanga hivi, mipango yako yote inasambaratika. Kwani alifanya nini? Tumezingirwa na watu wengi ambao hawataki kusikia tukiendelea. Tumezingirwa na watu wengi ambao hawataki kusikia tunaendelea vizuri. Hawataki kusikia tumepiga hatua. Ndio maana wakati mwingine, mara nyingi, nyamazia mipango yako. Nyamazia ndoto zako. Jifunze kufunga mdomo. Waone tu umetenda. Waone tu umefanya. Waone hilo jambo limekamilika. Waone huo ujenzi umekamilika. Kwa sababu watu wengi wanaposikia ndoto zako nzuri zinawasumbua na wanakaa chini kupanga kuziharibu. Wanakaa chini kupanga kuzisambaratisha. Wanakupangia mambo mabaya. Kwa hivyo wewe unaweza kuwa unafurahia kwamba hey, nimepata shamba, nataka kununua, wacha niambie kwa rafiki yangu, wacha niambie kwa jirani yangu. Huyo jirani yako, huyo rafiki yako hataki ununue. Utashangaa wameleta mteja mwingine ndio ameenda kulinunua. Na wewe ambao ulikuwa wa kwanza umeachwa. Umebaki hauna shamba ulikuwa unataka kununua. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wako na wivu wa ndani, yaani masikio yao inaposikia maendeleo fulani Inaposikia ndoto fulani zako mzuri, wanasumbukana, wanakosa amani, wanakuwa tayari kupambana na wewe ili ile ndoto yako isitimie katika mkononi mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Yo, nimeitiwa kazi mahali pengine hivi pazuri, itawasumbua. Jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza. Huwa tunasema hata ukuta uko na masikio. Jifunze kunyamaza. Haujui yule ambaye yuko karibu na wewe, haya maneno ambayo unamwambia kuhusu maendeleo yako atayatumia aje, atafanya nini nayo. Jifunze kunyamaza. Nyamazia ndoto zako. Ukitaka kuongea, enda mbele ya Yesu Ekaristi, ambie Yesu kila kitu. Yesu, ninafurahi umenipea hii, naenda kupata hii, kwa hivi na hivi na hivi. Yesu hana wivu na wewe wakutaka usipate. Mambo ambayo watu wanatufanyia, ukiangalia hata watoto wao hawawafanyii hivyo, hawakuwafanyia hivyo na hawawafanyii hivyo hata kidogo. Ni kwa sababu wamejua ndoto zako na wanataka wazizime. Wamejua ndoto zako na wanataka wazinyamazishe. Wamejua ndoto zako na wanataka usifaulu kuzipata. Na wewe ndio uliwaambia mwenyewe. Ukifikiria unaambia watu wazuri, ukifikiria unaambia ndugu zako. Ndoto zako za kuinuliwa, ndoto zako za kubarikiwa, ndoto zako za uongozi, nyamazia, nyamazia.
Kwa sababu haujui watakupangia namna gani. Jifunze kunyamaza. Kuna watu wengi huku nje hawaongei kuhusu mipango yao na wanaendelea vizuri sana, kwa sababu hawaambii mtu chochote, wanamuelezea tu Mungu. Kumbuka vizuri, ulivyoanza kutangaza kuhusu mambo yako ndio mwanzo wa mambo yako kufanya nini? Kuharibika. Yakaharibika na kuharibika kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue kuna chuki tayari ambayo hao watu ambao unataka kuambia ndoto zako wako nayo na wewe. Kwa hivyo unapowaelezea kwamba umeota hii, utainuliwa, utakuwa juu, utakuwa kiongozi, utabarikiwa, watakuja kuinama mbele yako. Kwa hivyo unapowaelezea ndoto kama hizo, watu wako wanaosikiliza ambao tayari wamekuchukia wataanza kukupangia mambo mabaya. Wataanza kupangia mambo mabaya jinsi ya kusamba, wataanza kuumia. Na ujue watu ambao wameingiwa na wivu, watu ambao wameingiwa na wivu ni watu wabaya sana. Wanaweza wakakufanya chochote, muradi tu hawataki kuona ukiendelea, hawataki kukuona hiyo ndoto yako ikitimia mikononi mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo, tayari Yosefu anachukiwa na ndugu zake, hawampendi kwa sababu baba yake anampenda, na pia kwa sababu alikuwa na kipaji cha ndoto. Walimuonea wivu na kumchukia kwa sababu hizi vitu. Ni mara ngapi watu wanatuonea wivu kwa sababu ya kile ambacho Mungu ameweka katika mkononi mwetu? Ni mara nyingi.
Ni mara nyingi watu wanatuonea wivu kwa sababu ya kile ambacho Mungu ameweka katika mikono yetu. Wanasikia vibaya, lakini mimi nawakumbusha kwamba hata ukisikia vibaya huwezi badilisha, ni Mungu alimwekea. Hata ukisikia vibaya, ni Mungu aliangalia akaona huyu anafaa. Huyu anafaa. Huyu anafaa. Hasa tunaambiwa Yosefu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake, wao wakazidi kumchukia. Wakazidi, kuzidi ni kwamba tayari walikuwa wamemchukia, wakazidi. Mbona walizidi kumchukia? Ni kwa sababu ameota kwamba wote wakiwa shambani wakifunga miganda, ghafla mganda wake ukainuka na kusimama wima. Miganda yao ya ndugu zake ikakusanyika kuzunguka na kuinamia mganda wake. Yaani wameona kwenye hii ndoto ni ndoto ambayo inaweka Yosefu mahali pakubwa, mahali pa uongozi, na wao wanabaki chini. Wao wanabaki chini. Yosefu angeota kwamba miganda ya ndugu zake zimeinuka na yake iko chini, hata haingewasumbua. Lakini hii wameona kuna vile Yosefu atainuka na atakuwa katika uongozi na watakuwa wanamuinamia. Ndio maana inawasumbua. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana inawasumbua. Sema hii ndoto inaweka huyu mtoto wetu mdogo katika sehemu kubwa ya uongozi katika jamii. Ndio maana hata baada ya kuwasimulia ndugu zake walimuuliza, je, unataka kutuambia kwamba utatutawala? Tayari wameona maana ya hiyo ndoto ni kwamba ndugu yao mdogo atawatawala na hawafurahii. Jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza kwa sababu tayari Hao watu ambao unawasimulia mambo yako ya maendeleo wanakuchukia. Wangependa wawe wao. Wangependa wawe wao. Wanapoona ni wewe, kwanza umewapea shock, umewashtua. Walifikiria au walitarajia wawe ndio wao watakaopokea hizo baraka, lakini Mungu ni nani? Ameleta kwa huyu mtoto mdogo. Kisha pia Yosefu akaota ndoto nyingine. Kumbuka hii, wamezidi kumchukia kwa sababu ya ndoto na maneno yake. Jifunze kunyamaza. Kisha Yosefu akaota ndoto nyingine, akawasimulia ndugu zake akisema, sikilizeni, nimeota ndoto nyingine, nimeona jua, mwezi na nyota 11 vinaniinamia. Lakini alipomsimulia baba yake na ndugu zake ndoto hiyo, baba yake alimkemea akisema, ni ndoto gani hiyo uliyoota? Je, itatulazimu mimi, mama yako na ndugu zako kuja kuinama chini kwa heshima mbele yako? Ndugu zake wakamwonea wivu, lakini baba yake akawa analifikiria jambo hilo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni ndugu gani wa karibu ambao wewe unawaambia ndoto zako? Unafikiria ni watu wako wa karibu wazuri, unawaambia ndoto zako, wanazitumia kukumaliza. Ndio maana nimesema jifunze kunyamaza. Ukitaka kuongea kuhusu ndoto zako, nenda kanisani, nenda mbele Yesu Ekaristi, nenda kwa groto ya Maria, ongea huko. Unaambia watu ndoto zako na wao wakuambii ndoto zao. Tuko na watu kama hao, kazi yao ni kukuchunguza, kazi yao ni kusikiliza tu ya kwako, lakini ya kwao hawasemi hata kidogo. Na wakisikia umefanya, wanaanza kusema hata hukutuambia, hata hatukujua, lakini walipokuwa wanafanya ya kwao hawakukuambia. Jifunze kunyamaza. Ndugu zako watayari wanakuchukia, na pia watakuchukia zaidi watakaposikia ndoto zako za maendeleo, mipango yako, miradi yako. Jifunze kunyamaza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwa kila mwana Padre Pio na yeyote ambaye anasikiliza hili somo. Nakushukuru nikiomba ukatutumia nguvu za Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu atakayetawala katika maisha yetu. Roho Mtakatifu atawale na kutuongoza. Mungu, uko na mipango tofauti juu ya maisha yetu. Uko na mipango tofauti juu ya familia zetu. Uko na mipango mingi juu ya maisha yetu. Kwa njia ya kipekee, Mungu, unapotupangia mambo mazuri, tumekuwa tukiwashirikisha ndugu zetu, na kumbe tayari wanatuchukia na wanazidi kutuchukia na hawafurahii tunapowashirikisha ndoto zetu. Tunaomba Mungu ukatupe neema ya kujifunza kunyamaza, neema ya kunyamaza na kutekeleza tu, ili waone kama mipango yote imekamilika, waone tu imekamilika. Maana tunapowashirikisha mipango yetu, tunapowashirikisha yale ambayo umetuwekea katika mikono, wanainuka na chuki, wanainuka na kutupiga vita na kutusabotage ili isitendeke. Lakini jinsi wewe ulivyo Mungu, umetutetea na kutupigania. Wale ambao tumewashirikisha mambo yetu na wanayatumia kutumaliza, kutuchukia, naomba Mungu ukatulinde, ili hata kama tushawaambia wasije wakazima ile taa ambayo ulikuwa umeasha katika mkononi mwetu. Mungu, endelea kutulinda, endelea kutujalia hata mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Tufungulie njia, tupe ulinzi na tupe baraka katika maisha yetu. Shukuru Mungu Baba, shukuru Mungu Mwana, shukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, tunakushukuru kwa maombezi yako. Endelea kutuombea, hasa neema ya kujifunza kunyamaza. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea kwa mwanao Yesu Kristo. Tuombee ulinzi na pia tuombee pia neema ya kujifunza kunyamaza. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Fadhaga, mubarikiwe sana.